Kanda ya Ziwa sasa ni mkoani Mwanza ambapo Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amehimiza utunzaji wa mazingira ya bonde la Ziwa Victoria ili rasilimali za bonde hilo ziwe na manufaa kwa taifa.
Makamu wa Rais Samia ametoa wito huu wakati akifungua kongamano la utafiti wa kisayansi la bonde la Ziwa Victoria linalowashirikisha wajumbe zaidi ya 500 kutoka nchi za Afrika Mashariki. Amicus Butunga anaarifu zaidi.
Wadau wa mazingira kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana mjini Mwanza kwenye kongamano la utafiti wa kisayansi la bonde la Ziwa Victoria. Katibu mtendaji wa Kamishna ya Bonde la Ziwa Victoria, Dr. Ali Matano, amesema kuwa kongamano hilo linalenga kuoanisha tafiti za kisayansi katika kuboresha usimamizi shirikishi wa rasilimali mtambuka za bonde hilo.
Ambapo ama tafiti ambazo zimefanywa katika bonde la Ziwa Victoria, lakini bado hazijajadiliwa na wadau. Kwa hivyo hapa tutakuwa tunajadilia tafiti hizo. Kuna research kama ama tafiti kama 47 hivi ambavyo zitakuwa zikizungumziwa na tutajadiliana.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Gerson Wenge anabainisha umuhimu wa kuwashirikisha watafiti wa kisayansi.
Kuwa na rasilimali kama hii ya Lake Victoria, ya Ziwa Victoria, ni jambo ambalo tunataka litumike kwa mataifa kwa nchi zetu mpaka vizazi vingi vijavyo. Kwa hiyo ndio maana tunabidi tuwashirikishe wataalamu. Kwa mfano unakuta kwa mfano magugu maji. Magugu maji ni eneo pia limeleta athari kubwa katika uchafuzi wa ziwa letu.
Kongamano hilo limefunguliwa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka juhudi za pamoja zichukuliwe ili kulinda mazingira ya bonde la Ziwa Victoria.
The resurgence of water hyacinth has affected the water quality, fisheries and transportation in the lake. Generally speaking, the sustainability of Lake Victoria ecosystem is threatened and continues to experience ongoing biological and physical stresses, and possibly the invasion of alien species and impacted by climate change.
Maelekezo zaidi yakatolewa kwa wadau wa mazingira ya bonde la Ziwa Victoria.
That we are here to find solutions to address the challenges facing the lake and its basin.
Kongamano la utafiti wa kisayansi la bonde la Ziwa Victoria linawashirikisha zaidi ya wadau 500 kutoka sekta mbalimbali zinazojihusisha na Ziwa Victoria.
Na hasa katika hizo recommendation ambazo zitatolewa, nyingi ya hizo zitatusaidia katika kuunda mradi wa tatu ama awamu ya tatu ya mradi wa Lake Victoria Environment Management Project ambao hasa ndio mfadhili wa warsha hii ama conference hii ya sayansi.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.